Anayemimina ndani, ameikosa, itakuwa ni kona. Ilichezwa naye Shafik Batambuze Bachu, itakuwa ni kona kwa faida ya Chui. Kona yao ya pili leo, James Kinyanjui anaimimina ndani, Emmanuel Wangu, nafasi mpaka ndani, Emmanuel Wangu, kile kile alichokifanya ndani ya Nyayo Jumatano, kichwa chake kinajaa kambani. Set piece nyingine kwa Chui. Aliichonga kona James Kinyanjui akafanya run huku kikaishia mpaka kambani. Emmanuel Wangu alireact wa kwanza, combination ile ile iliyozalisha goli dhidi ya Ulinzi Stars inawapa tena goli leo dhidi ya vijana wa Kakamega Homeboyz. Beki Emmanuel Wangu anaikamilisha set piece ya James Kinyanjui na kuweka mbele wanachui. Meenda chini Hassan Beja leo hii kushoto kule, Hassan Beja moto wake ule mpaka sasa hajauwasha, anatafuta kuni. Tyson penyeza kwake Semo, Samuel Semo! Brian Odhiambo watakata maono. Kelly Okonji Madada anashangilia kweli kweli. Samuel Semo Mbaja, pasi yake Tyson Otieno, alitoka run kutoka chini. Samuel Semo akawatoka walinzi wale. Kazi nzuri yake Tyson, aligawa utamu, akagawa upendo, akaimaliza na kushoto. Samuel Semo, control na kulia, finish na kushoto. Samuel Semo Mbaja anashangilia goli lake la tatu msimu huu. Wanarukaruka Ingwe, wapo juu Chui, wapo mbele. Leo imekuwa ni Homeboyz Nyamridhi, hiyo kesho itakuwa sasa ni Murang'a Seal ya Matere. Ligi hii msimu huu imebamba bana. Murang'a Seal ya Matere, Murang'a Seal ya Mapalapala. Hiyo hapo alifikiwa mzima mzima, lakini kumbo kiwiko chake Henry Omolo kilishia kumdhuru Samuel Semo. Naletwa ndani bado Kajos Ng'ang'a, nafasi Boniface Nyabuto, kijana wa Nakuru anapata goli lake la kwanza ligini. Superstar Boniface Nyabuto, kaka mdogo anapata goli. Estonesia Omengo ililetwa ndani, alitokea eneo zuri kabisa Boniface Nyabuto, walimsahau kabisa Nyabuto, anafungua akaunti yake ligini, goli lake la kwanza ligini, ataikumbuka kweli kweli. Boniface Nyabuto kutoka St Joseph Youth ya Nakuru anafungua akaunti yake ligini.